Kama unakumbuka, ilikuwa ni siku za nyuma kidogo ambapo Marioo alikuwa akionekana sana na Diamond Platnumz, na hii iliwafanya watu wengi kuweza ku put doubts kwamba inawezekana kabisa hawa watu wawili wangeweza kuwa na ngoma yoyote ambayo inatarajiwa kutoka katika zile siku za usoni, lakini guess what, vitu vilikuwa ni tofauti kwa sababu hatukuona kitu chochote ambacho kinaendelea baina ya Marioo pamoja na Diamond Platnumz kwa siku za usoni. Lakini kwa sasa hivi imekuwa tayari inatushangaza sana baada ya Marioo kuweza kutoa tracklist ya ngoma ambazo zitakuwa zinapatikana katika albamu yake ya The Kid You Know ambayo itakuwa inatoka tarehe 9 Disemba mwaka huu. Lakini watu wengi walikuwa wanatarajia labda katika tracklist hii wangeweza kubahatika kuiona collaboration ya kwake Marioo pamoja na Diamond Platnumz. Lakini kinachosikitisha zaidi ni kwamba katika hizi ngoma 17 ambazo zinapatikana katika albamu hii ya The Kid You Know, jina la Diamond Platnumz ama Simba halijaweza kuapia kabisa katika tracklist hii, na hii inamaanisha kwamba Diamond Platnumz hayupo kwenye album ya Marioo ambayo inatarajiwa kutoka Disemba 9 inayofahamika kwa jina la The Kid You Know. Na hii inaweza pia ikawa inatuarifu kwamba hakuna ngoma yoyote ambayo amefanya Marioo pamoja na Diamond Platnumz itatoka siku za usoni, kwa sababu tunafahamu album ikiachiwa ni mtiririko wa nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo msanii anatakiwa apush nyimbo zake ambazo atakuwa ameziachia kupitia albamu yake, na katika albamu hii ya The Kid You Know ya kwake Marioo kuna zaidi ya nyimbo 17. Ina maana anatakiwa kuweza kupush nyimbo hizi 17 katika upande wa audio pamoja na videos bila kuweza kutoa ngoma yoyote kwa kipindi cha siku za usoni. Sasa labda hii inatuarifu kwamba ngoma ya Marioo pamoja na Diamond Platnumz hata kama ipo kabatini itachelewa sana kutoka. Wewe una comment gani kuhusiana na hili swala? Kwa sababu tulikuwa tunafahamu labda katika hii album ya kwanza kabisa ya Marioo katika mziki wa Bongo Flava ingeweza pia kuweza kuja na ngoma ya Diamond Platnumz, kwa sababu waliweza kuonekana wakiwa karibu sana kwa kipindi cha nyuma, na watu wakasema labda hii itakuwa ni ngoma ya hawa watu wawili inaweza kutoka siku yoyote, ama labda Diamond Platnumz ndiye ana ngoma na Marioo. Hiyo pia inaweza kawa ni doubt kwa wasanii pamoja na mashabiki wa mziki wa Bongo Flava, kwa sababu walikuwa wanatarajia labda Marioo angeweza kuwa na collaboration na Diamond kupitia hii albamu yake, tungeweza kuona, lakini mambo yamekuwa ni tofauti. Lakini Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwafumba mdomo mashabiki, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema labda Diamond na Marioo wapo katika ugomvi, ndio maana labda ngoma yao imeweza labda kutolewa katika album. Lakini Diamond Platnumz ameweza kushare hii album ama hii tracklist ya kwake Marioo kupitia Insta story yake, na ameandika Toto moja badi, akiwa ameposti hiyo cover ama artwork ya kwake Marioo ikiwa inaonyesha tracklist ya ngoma zake. Hivyo sasa hivi tumefunguka kusema kwamba labda Diamond ndiye ana ngoma na Marioo, kwa hiyo tuweza kusubiri muda na labda hiyo ngoma inaweza katoka very soon. Mimi naitwa Lee CK. Kama una maoni tofauti dondosha pia kupitia ukurasa wetu wa Instagram hapo ama ukurasa wetu wa YouTube kama Bongo Plus TV. Kwa sasa hivi niseme thank you for your time.